Ya man turidu suhbata nabii sallallahu alayhi wasallama fil janna, ewe ambaye unataka kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika pepo. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha arada qadaa hajati linsani, anapotaka kwenda kujisaidia, lam yarfa thawbahu hatta yadnuwa min al-ardh, alikuwa hapandishi nguo yake au hateremshi nguo yake mpaka atakapokuwa amekaribia kufika katika ardhi. Tayari amekaribia kufika chini, hakuna mtu anayeweza kumuona. Na hapa tunaleta tanbihi kwa baadhi ya wale wenye kusali, tunaleta tanbihi kwa baadhi ya wale wenye kutia udhu. Kuna wengine wakitia udhu wanapandisha vikoi vyao mpaka mapaja yanaonekana. Ghatti fakhadhaika fa innaha aura, funika mapaja yako, hakika yake ni uchi. Na kuna wengine wanasali wakiwa na nguo zao fupi, basi anapokuwa anakwenda rukuu na anapokuwa anakwenda sijida, basi sehemu ya mgongo hapa inaonekana. Ghatti dhahraka, funika mgongo wako, fa innaha aura, hakika yake mgongo wako pia ni uchi. Na kuna mwingine kabla hajaingia katika dauratul miyah, hajaingia posta wanapaita, au hajaingia msalani kwa Kiswahili, basi kabla hajaingia kule utamuona keshapandisha nguo zake, kila kitu kiko wadhihi, kinaonekana. Ya rajul mabik, ewe bwana mkubwa una nini? Hapo usije ukaelezea yale ambayo wanayafanya akina dada, yale ambayo wanaishi nayo watu. Na ziada ya hayo, katika yale ambayo tunayaona leo hii ni watu kuvaa nguo za kubana. Mtu anaingia katika sala hali ya kuwa amevaa nguo dhayika, inambana, inamuonesha maumbile yake. Yote haya ni katika mambo ambayo la yajuzu fil Islam, hayajuzu katika Uislamu. Ala kulli hal, kana min hadiyi nabii sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni katika uongofu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alla yarfaa thawbahu hatta yadnuwa min al-ardhi, alikuwa hanyanyui nguo yake mpaka afike karibia na ardhi. Kwa nini? Sije akakashifika. Ala kulli hal, faidika na mawaidha salala.